Kwenye ufalme wa mzee Mtomawe hakuna kijana wa kukushinda wewe, mfalme wangu. Vijana wote ni legevu, wanawake tu wale.
Lecho.
Abe.
Dada ali hai?
Magu kono kabita.
Nilikuwa nataka mnipeleke kwa Mwashi. Nina jambo muhimu sana nataka nikamwelezee.
Malikia, mbona sasa kama usiku?
Twende tu, usijali.
Nje nikamwite mwenzangu.
Twende.
Kindoki.
Naam, mfalme wangu.
Wewe ndio unanifanya nijione mwamba kwa ushauri wako, kwa maneno yako. Naomba niombee nipambane vizuri, na maneno yako huwa yananipa ujasiri. Na ndio maana nakupenda kuwa karibu na wewe. Wewe ujiulize, wengine mwambie wafanye mambo yao, niko na wewe. Naamini unanipa maneno ambayo yananipa faraja.
Asante sana mfalme wangu.
Sasa nikishapambana ili pambano, nitakupatia zawadi nzuri baada ya kushinda. Sikwambii zawadi gani?
Ndio. Tafurahi sana mfalme wangu.
Mwashi. Leo kijana Korongo kaja kwetu. Amechukua debe tatu za karanga. Kachukua na mbuzi. Akaona haitoshi. Kachukua kuku kanicha vifaranga.
Makanzu, pole sana. Lakini sio wewe tu. Kwanza unavyoongea kwa sauti mpaka moyo unatetemeka. Nilikuwa mimi na bibi yangu. Mama alienda kutafutia dawa bibi, si unaelewa tena shida yake bibi ile.
Ndio.
Naamka asubuhi wanadai kodi ya kila mtu na kila nyumba. Nikaambia kwamba wapitie kesho mama akiwepo, lakini ulinikatalia. Lao ilikuwa ni hili nyumba wachome moto ili wasihesabu kwamba kuna makazi yao tena watakuja kuchukua kodi pale.
moja,
Nimejaribu kuwaomba huku na kule wamekataa. Nikamwambia basi niende kwa mfalme wetu Mtomawe nikamwelezee shida yangu, pengine anaweza kanisaidia. Kabla sijafika kwa mfalme wetu nikakutana na Malkia akiwa na vijakazi wake. Aliniita na kuniuliza shida nini. Nikamwelezea shida ni hii na hii. Akanipatia cheni yake. Akaniambia nenda kawapatie hii na thamani ya ng'ombe 10. Hautodaiwa tena ushuru zaidi ya miaka na miaka. Nilivyorudi nikampatia mfalme. Ndio kunusurika kwetu sisi. Yaani bila hivyo hata hapo ulipokaa sidhani kama ungekaa. Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sisi na familia yetu tuko salama wote na bibi yangu yuko salama. Mungu atalipa tu.
Mungu sio analipa. Mimi tu Mungu akichelewa kuwalipa na alipa mwenyewe.
Unawalipaje kwa mfano? Na unajua wamekamilika na kila kitu, kwanza walinzi wake tu wenyewe wanatisha. Na mfalme wetu kalinyamazia tu hivi. Hizo ni hasira tu, na ndio maana umevaa kofia ya jua mpaka sasa hivi.
Hamna. Hii hata sio jua, hii ni kofia ni yangu hii.
Lakini sawa, tutaona mwisho wake ni upi.
Lakini huyo mfalme alichukuliaje mfalme wetu huyu? Maana ameregea regea tu legea tu legea, yaani mtu tena kijana. Yeye ni mzee, kijana tu kidogodogo tu. Nataka sisi kutoka huku huku kachukua mbuzi. Sasa kesho nachukua vifaranga vyangu na mpaka mfalme avilee vikue. Hii sana sana ya ubovu.
Makanzu, nimesikia kilio chako. Nilindi laje kumwande. Najua hayo mambo yataisha muda sio mrefu.
Yataishaje? Lakini babako amelegea vile.
Yene umwaka licho muntu walai.
Ila mie kijanileta hicho. Nimekuja kualika kesho kutakuwa na pambano kubwa sana. Koo yetu na koo ya Bwana Korongo. Nawaalika kesho, ni muhimu sana kufika. Sawa? Acha mimi niwaache. Chilo mwaka. Ale Chibitenge.
Mwashi. Wampeje none wangu? Wampeje. Ingoza nyene ndaziwazaga. Kazifikiria. Afike mapambano.
Iyo ili chene. Ejitale tuje tugira letu amugwita gine. Abo iha batala bajiongozi bise. Abatulankani. Nali bona tuje tu tubafate boy.
Mfano gani? Mimi nachunga kuku wangu, kuku na wangu. Mfalme, hii ndio nini sasa ndugu yangu? Tunaonewa upo. Umekaa tu kama mfalme wangu. Hii ndio nini sasa ndugu yangu? Kijana Korongo amkuja nyumbani, kachukua karanga debe tatu, kachukua kuku, kachukua vifaranga. Hapo upo tumenyamaza kimya mzee wangu. Kweli kweli mfalme, hii ni haki? Vile kofia.
Kijana wangu Makanzu, nimeshaona. Mimi kama mfalme nimekuambia uwe mpole na hakika nitalifanyia kazi.
Oh, anachofanyia. Kachukua kuku na vifaranga.
Nimeshakuelekeza uwe mpole kijana wangu. Kazi za uongozi ni ngumu. Mimi ndo Mtomawe. Nitalifanyia kazi, uwe na amani.
Sasa anza na vifaranga vyangu. Haya, hapo nakuachia wale mwenyewe. Naondoka. Sasa nishachoka.
Haina shida, haina shida. Nitalifanyia kazi. Nimefika, nitalifanyia kazi.
Nimekuja baba.
Mwanangu Sulagwa.
Beba.
Nina ujumbe hapa, nimekuita na barua imenifikia. Natakiwa kwenda kuolewa kwa mzee Korongo, mtoto wa kifalme. Unasemaje mwanangu, uko tayari?
Hapana baba, siko tayari.
Kwa sababu gani?
Mimi nina mtu wangu anatarajia kuja kunioa.
Mtu wako kutoka wapi?
Katika koo yako baba.
Hapana. Ujue kwamba moja kwa moja unapoolewa kwenye koo ya mfalme wenzangu ni heshima pia kwangu, hata kwa majirani pia.
Hapana baba, mi siko tayari.
Utaolewa. Na lazima uolewe na lazima ufuate maelekezo ya kwangu. Ukifuata maelekezo ya mama yako ya kigogo, lazima tugombane.
Baba, utanisamehe sana. Mi siko tayari kuolewa na hiyo koo.
Ugotolwa du. Ugotu maana ugotorwa sana. Lazima uolewe. Aiso doyomba, lazima ufuate mtu uliyombela. Na lazima uolewe. Iwe isiwe, utaolewa. Umeelewa mwanangu sana?
Hapana baba, sitakubali kuolewa.
Kama hauko tayari nisikukute, uondoke kabisa nyumbani hapa.
Unajua kabisa mimi ninavyokupenda. Natamani muda wote nikae na wewe. Sitamani kukuacha hata dakika moja.
Sulagwa, makutano haya mimi sijafurahishwa nayo.
Ila babangu ananikosesha amani kabisa. Anataka mimi niolewe na kijana wa Mfalme Korongo, na mimi sipo tayari. Nakupenda.
Mimi pia nafurahi kusikia hivyo malkia wetu ukiolewa na kijana wa mfalme, kwa sababu utapambania sana kijiji chetu, hata haya machafu yanayofanyika. Binafsi yangu mimi nakuamini, najua utasimama, kijiji chote kinaenda kupata uhuru wake, kwa sababu sidhani kama utamsapoti au utaona kijiji chako kikiwa kinateseka mbele ya huyo mfalme Korongo. Mimi nafurahi kusikia hivyo. Mimi pia naogopa kuwa na wewe, kwani hata mama yangu kanizuia kuishi na wewe. Kakataza kabisa ukaribu wa mimi na wewe. Hata siku ulivyokuja nyumbani mchana alinigombeza sana. Kuhusu wewe kuolewa na kijana Korongo, mimi naona ni sawa tu, kwa sababu naona kijiji chetu kinaenda kupata amani sasa.
Hata zile kodi hatutadaiwa tena.
Ila simpendi. Simpendi kabisa, sitamani, yani sitaki hata kumuona.
Nakumbuka ulinipatia msaada wa cheni yako siku ya dhahabu kumpatia kijana Korongo. Ukiwa mke wake utasimama kama malikia kwake, sidhani kama utakubali wananchi wako wanyanyasike.
Usijali, mimi nakupenda sana wewe na natamani muda wote niwe na wewe. Lakini babangu hataki kusikiliza hisia zangu kwako. Baba ananing'ang'aniza niolewe na kijana ambaye nisimpenda kabisa, ambaye hata sikuwahi kumfikiria hata siku moja.
Kingine, sipendi sana kuweka mikutano na wewe kwa sababu ya walinzi wako au walinzi wa Mfalme Korongo wakija kujua kwamba mimi nina ukaribu na wewe, inaweza kunisababishia matatizo.
Mimi nakupenda wewe Mwashi, kwa nini unasema tena maneno kama hayo? Unanifanya nakosa amani, utanifanya na nikae bila furaha, na kati mi furaha yangu ni wewe. Nisipokuona sijisikii raha kabisa. Mwashi.
Kijana wangu Nungu wa Nungu Nungu. Wa Nungu. Natakiwa njoo hapa tukae tuzungumze, tuelekezane. Sio kila mara kulindana mgongoni. Mimi mbona sina matatizo. Karibu.
Mfalme.
Ndio.
Sisi kama vijana wako kuna wazo moja tumeliwaza ambao kidogo natuumiza kichwa sana.
Sawa vijana wangu. Ndio.
Nakumbuka kuna pakati ilitokea pambano.
Ndio.
Baina koo yetu pamoja na koo ile nyingine Bwana Korongo. Kuna kijana wako mmoja wapo alienda kupambana kule.
Ndio.
Hatimaye tukawa tumempoteza yule kijana.
Ndio.
Ndio maana yake tumeelemewa nguvu.
Ndio.
Lakini kuna kijana mmoja ameingia hapa kijijini kaenda akafanya jambo, ameonyesha heshima kubwa sana hapa kijijini ambao wanaimaya wote wamesimama na kufurahia.
Ndio. Ndio.
Unaonaje yule kijana tusimchukue kodi katika himaya yetu? Heshima yako itaonekana kuwa kubwa zaidi.
Ni kweli baba. Kwa nini tusimlete yule kijana kaungana na sisi? Maana katuheshimisha.
Mwanangu Sulagwa, nenda ndani kapike, usiingilie maneno ya wanaume. Jaga mkao kazuke. Udote kila kwa hana. Tuliomba bagosha. Anayezungumza ni mfalme. Nenda ndani kapike na mama yako.
Sawa baba.
Taki kutusogelea hapa.
Basi ndio hivyo mfalme.
Na imani kwamba akija hapa atasaidia. Ndio.
Inawezekana.
Hivyo nahisi ndio itakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri sana.
Sababu yule ameleta heshima katika ukoo
Kweli. Mtalifanyia kazi, hakuna shida. Mtalifanyia kazi, muwe na amani.
Asante.
Mama.
Be.
Mbona upo nje mpaka sasa hivi?
Sijalala kweli, umetoka wapi?
Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu mama.
Mihangaiko gani?
Lakini mimi sioni kosa langu mama.
Ni mimi nimekusikia huko umefanya fujo, umempiga mtoto wa mfalme.
Sio mimi mama.
Ni nani? Mbona mimi mpaka nadhalalishwa namna hii? Au we mtoto unataka nikufanyaje? Kila wakati nakuambia lakini usikii.
Ni rafiki yangu alinishawishi.
Unataka nikufanya nini we mtoto? Umeenda kufanya fujo huko, umempiga mtoto wa mfalme. Maana gani wewe? Una shida gani? Mimi nimekuzaa mimi au vipi? Useme kama sijakuzaa mimi. Kuanzia leo ukirudia sio mama yako tena. Paka nadhalalishwa mimi na watu. Unataka nini we mtoto wewe? Kila wakati nakuambia, kila wakati nakuambia lakini usikii. Maana yake nini? Ukome kabisa, usirudie tena. Hivi wewe nimezaa au nimezaa matatizo?
Mama usiseme hivyo. Naomba unisamehe basi, ya mwisho sitarudia.
Siwezi mimi kukusamehe haraka haraka. Kwa nini unafanya hivi? Unafanya hivyo maana yake nini? Makusudi au? Hebu niambie. Kisa nini?
Basi mama, naomba unisamehe.
Kukusamehe ni mimi, lakini sasa utii ninavyokuambia. Kila wakati kelele zako tunazisikia. Maana yake nini? Haya, nimekusamehe. Kila wakati fujo tu, kila wakati fujo tu, au nikupeleke ukafunge?
Basi mama, kama umenisamehe basi naomba ukapumzike.
Huwezi kuniambia niende nikalale, nitaenda mimi mwenyewe.
Umekula?
Sijala, nitakulaje? Maana nimesikia kelele zako kila wakati. Mfalme anagomba, unapiga watoto wa watu wa kifalme, na mwingine ulimpiga, na mwingine. Kila wakati tu kelele zako tu. Mbona sisikii kwingine? Niende tena ndani badala uende wewe. Mimi nitaenda kwa muda wangu. Wewe ndio mtoto, nenda ambao umekosea. Mimi nimekaa hapa, nitakaa mpaka nitakesha. Maana moyo wangu unauma.
Basi mama, mimi nipo ndani.
Nenda ukalale.
Mfalme Mtomawe, naona unafurahia kwa hili jambo lililotokea ndani ya ufalme wako eh? Yaani nadhalilika ndani ya ufalme wako hivi ndio inavyokuwa hivi kila mwaka. Alafu yule kijana bado mnaendelea kumlelea tu katika falme yako. Kwa hiyo naonesha mmefurahia eh? Sasa nakupa hoda hii. Nahitaji huyu kijana aondoke, na la sivyo hii falme yako kila mwananchi atateseka kulipa kodi ya vichwa na makazi, na nitapandisha siku hadi siku.
Hakika katika hili mtajutia.